Maziwa freshi, maziwa freshi, maziwa freshi kabisa. Customer karibia, maziwa freshi lita na 60. Leo kuna offer. Ah, yaje?
Ah, ni aje?
Uko fiti?
Uko fiti. Nataka uniuzie maziwa.
Ah, ni ehe, nikuwekee kiasi gani?
Nusu lita.
Nusu lita.
Eh.
Nusu lita nakuwekea tu saa hii. Kwanza fanya aje? Wewe lipanga, lipanga mzee.
Ni send money ama ni?
Eh, send money, acha nikuwekee hiyo namba. Unajua nusu lita ni 35, halafu unajua mimi hata nauza cheaper kuliko hawa watu wengine.
Ehe.
Unajua nimekuja hivi nikaona watu huku wanauzia watu maziwa pesa yenye hata mtu hana.
Ehe.
Mtu unasikia mtu anakuuzia lita moja ati 170.
Ah, siweke namba basi. Ehe.
Eh, we price unanunuanga aje?
Kwanza tu hadi wengine wameniuzia na 200.
Na 200.
Eh.
Ai ai, hiyo ni mbaya mzee. Imekaa? Ah, fresh inaweza kuwekea sasa.
Imekaa.
Mzee, mimi unaona hii maziwa imetoka direct kwa ng'ombe, hata ni warm bado.
Mhm.
Yeah. Unajua hawa watu wengine unapatanga maziwa yake hata si fresh. Eh, hajatengeneza vizuri maziwa. Maziwa inafaa kuwa fresh vizuri kama hii. Hmm? Unaona penye yako kwa maziwa kako sawa bro. Hmm? Alafu unajua hii kazi nimefanya miaka kama 8. Mimi di eh.
Venye nilisikia tu unauza maziwa, nikasema wacha nikuje.
Eh.
Nisikie ni yako.
Ndio hiyo sasa. Eh, bro, hiyo maziwa iko fiti sana bro. Maziwa fresh, maziwa fresh, maziwa fresh.
Ai.
Maziwa ya ng'ombe, customer, maziwa na lita na 60.
Hii maziwa yenye inakaa maji mzee.
Ai, unataka kuniambia inakaa maji?
Hiyo angalia, angalia.
Iko na maji kweli?
Iko na maji, angalia.
Ah, shida si mimi, ni ng'ombe. I think ng'ombe ndio ilipewa nini?
Kwani maziwa ni ya nani?
Eh?
Maziwa ni ya nani?
Mimi hata ndio nilikamua, unajua hata nikikamua nilishindwa kwani hii ng'ombe inatoa maziwa inakaa aje leo. Lakini mimi nalaumu serikali. Hey, next time mkichaguana mchaguane na werevu. Unaona hadi ng'ombe zimeanza kugoma. Eh, mzee, hivyo ndo kuko. Maziwa kila mahali iko hivyo, hata hii yangu ndio iko afadhali.
Ah, wengine mzee.
Eh? Eh?
Wengine wewe.
Ah, fresh, asanti.
Ah.
Ah, ende uambie mpaka wenzako nauza maziwa, si ndio? Fresh maziwa fresh, maziwa fresh, maziwa fresh. Maziwa ya ng'ombe lita na 60. Maziwa fresh, maziwa fresh. Imetoka kwa ng'ombe direct na haina maji. At 60 bob per liter. Hakuna mahali kwingine utaona kunauzwa maziwa na price fiti hivyo. Maziwa fresh at 60 bob. Karibia customer.
Amso. Amso.
Oi.
Eh, kwani hujaamka?
Ai ai ai, kwani ni saa ngapi?
Eh, ma saa hii karibu saa 4.
Kai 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 kai.
Eh, ma. Eh, siku hizi una doze. Aje?
Ai ai ai, ah, niaje?
Uko fiti?
Mando ndo naamka ba.
Ah, mimi wazee nilirudi jana usiku man.
Eh, man, hadi nilikuwa nashindwa kwani ndivyo ulikuwa umekosa ama?
Hapana, venye tu nilikuwa nimetulia huko tu na mkoro hivyo, unajua tukazi tu huwa hatukosi huko ushago.
Eh. Ah, nimecheki. Eh,
Na wewe kwa nawe ulirudi haraka aje? Si mtu huwa anakaa kaa. Uniambie. Eh?
kwetu mzee nakwambia kulikuwa kumeboeka.
Eh.
We, ilibidi tu nirudi tu. Alafu unajua bado hii mwaka nataka nipange mambo yangu vizuri.
Eh.
At least man, isikuwe kaa last year.
At least tuache kujipoteza. Unajua hii Nairobi, unafaa unajipanga ukienda ushago unakuwa na kakitu kako.
Bana.
Eh.
Alafu
Hii unajua saa hii, unajua ushago si unajua si unaelewa tu na kwetu. Lazima ukuje na mzigo.
ya, uko na kijaba?
Hii ni fresh hii.
Eh, na nimekaa siku mingi bila kushikisha bana.
Ya hadi ni venye nimesema sitashikisha peke yangu.
Aya ya, wewe ni morio bana.
Tukishikana fiti.
Na nimeshindwa mbona umekuja kuniita asubuhi ati kuniambia nilikuja nikashindwa.
Unadhani naweza kuja mikono mitupu?
Niko nashindwa. Ya ndio unakuja kuniambia ati umekuja mkono tu.
Mamjamaa, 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 mamjamaa.
Mkono mtupu haulapi. Ah!
Mamjamaa.
Right on time.
Ya man, ndio hiyo sasa.
Kido hivi. Ay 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 ay.
Eh, kwani mko na jaba?
Mzigo, mzigo.
Usikii.
Wacha.
Jamaa amekuja na kijaba mzee.
Baya huu mzee unajua kama tumeka kwako unapandanga jaba.
Kwetu zinifahamu, hizi zile maroli tu zinajaa huko.
Bana.
Leo ndo umerudi ama?
Ai, mimi nirudi jana usiku.
Ah, hata mimi nilirudi kitambo, nimetulia tulia huku kiasi, mashughuli za hapa na pale nini.
Eh, bana bana, na kwa shughuli zimekuwa mingi na
Sasa sisi tunaenda tushikishe kitu mzee, tukipiganga stories za hoja, si ndio?
bana tuki.
Ingine hata iko kejani.
Tuende tulie pale, eh?
Eh, nimegawa, twende.
Matulu sasa.
Wa.
Twende tushike njugu.
Na si
Tumejiweka leo mapema
Umenionea kijana mwingine hapa hivyo manywele na koti.
Aya, mimi nimetoka hapa tu saa hii.
Anauzanga maziwa pale juu.
Hapana, mimi hakuna mtu najua anauzaga maziwa huyu.
Jina kijana nywele hivi anakaa mwizi mkora mkora nywele. Nywele shagi.
Ako na nywele mingi hivi na macho kubwa.
Uwe huyo ndio mwenyewe. Eh.
Ai, hapana, mwenye najua ni huyo, lakini sasa huyo uzagi maziwa.
Unajua nilionanga aje? Unacheki? Unacheki ukizoea kukula jaba kama vile tulikuwa tumezoeanga kukula.
Mm.
Alafu uache once.
Stop.
Eh.
Mm.
Huu unasahau vitu haraka sana.
Forgetting.
Eh, unasahau vitu haraka sana.
Mm.
Mimi kuna siku nimekuja hivyo nikasema sishiki jaba.
Mm.
Nikatoka town sasa nikuje kejani.
Mm.
Nilikuja nikapita gate. Nikatembea nikaenda hadi na huku chini. Kufika na huko chini sasa ndo nilikuwa nashindwa ni wapi. Hata nitafute gate ya kwetu mahali iko. Unajua nilikuwa nataka kulia. Nikiwa na huku chini.
Ulilia.
Mtu wa nduthi ndio aliona nikulia nataka kulia. Akaniuliza mbona nataka kulia. Nikamwambia gate yetu inakuanga hapa na haiko. Bahati alikuwa anajua gate yetu mahali inakuanga, ndio akanileta mpaka hapa kwa gate.
Mm.
Sasa ungelia.
Unaona kama hangeniona ningelilia hapo.
Mm. Unajua hiyo, unajua jaba ni stimulant. Mm. Steam. Land. Steam land.
Land.
Unaona? Sasa kwa maana ulikosa steam ukaland mahali penye si hapo.
By the way.
Landing. Stimulant. Sasa unaona hiyo land ulienda si land ya huko. Land yetu ni hiyo.
Na ungeibiwa.
Landlord wa huko, unaona? Landlord wa huko si landlord wa huko. Unanipata?
Ni watu wawili.
Bana.
Mmoja ni mwanamke.
Huyu mzee nimempata.
Mm.
Na anaweza kuwa mwanamke, landlord ama mwanaume.
Mm. Yeah.
Na kama ni mwanamke, ungeenda huko urent. Ukaange huko.
Eh.
Wachana huko kwa kwangu.
Mm. Mm. True.
Juu si vizuri uishi mahali pamoja.
Mm. Ndio kwa maana definition ya umbwa ni miau miau. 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 Miau.
Hiyo ni chiwawa, chiwawa
Walai.
Mm.
yenye imefunzwa na jeshi.
Mm.
Kuongea kizungu.
Na hiyo imesoma, si kama hizi za kawaida, hizi akina Tusker.
Mm. Yeah.
Unajua ni Tusker, hebu inakuconfuse na pombe.
Mm. Bad.
Ni umbwa lakini ni Tusker.
Eh.
Ni kama venye unaweza pata tembo alafu upate ni pombe.
Mm. Mm.
So uconfuse, baada ya kwenda game park uende bar.
Mm. Mm. What are you saying? Backward.
Baso.
Mm. Bas. Mm. Juu ya nguo chafu. Ndio kwa maana watu wanakuwa kwa bar, wanakuwa nguo chafu.
Base.
Na bar barabara ndio wanakuanga na nguo chafu juu wako bar na wamepitia kwa barabara miguu.
Mm. Mm. Mm.
Juu ya hata basen bana, juu ya bana.
Mm.
Bana wanashinda wakisema bana.
Ai bana.
Mm.
Basen bana.
Mm. Hiyo ni theory. Mm.
Lakini
Mm.
ni kama hatushikani vizuri.
Mm.
Unajua ni atmosphere.
Mm.
Atmosphere ikibadilika, haifai unabaki hapo.
Mm.
Naendanisha nayo.
Nilikuwa najiuliza aje.
Mm.
Ni watu wenye watu walitoka Christmas.
Crazy.
Basi.
Mm. Mm.
Alienda wapi?
Walienda wapi?
Juu aliisha.
Walitoka festive.
Juu watu wasafi wasafi ulikuwa unawaona, saa hii hawako.
Eh.
But anakuwa na nywele kubwa.
Anakuwaga tu mtu wa jaba. Ako na nywele kubwa lakini si yeye uzagi maziwa huyo.
Si unaweza nipeleka tuende tu confirm.
Huyo haizi kuwa ni huyo. Huyo juu ako na nywele kubwa hivi na macho kubwa.
Bana, maybe ni yeye. Juu nimemtoa mbio akakuja hii side. Maybe ni yeye.
Ama inaweza kuwa.
Nyoka ikijiegeka.
Mm?
Ikijikuna huku.
Singepotea.
Nyoka inajikuna.
Eh.
Ah.
Walai.
Hiyo ni ya kawaida.
Mm, lakini ni ukweli. Yaani nisikia hadi ng'ombe za huko zinajikamuanga. Mm.
Hadi mbuzi huwa zinatumwa kanisa.
Wacheki.
Mm, mm, kupeleka sadaka. Mm.
Unajua nyoka inajiosanga aje? Hivi inajirabanga hivi. Inakuwa safi. Si ndio maana nyoka inakuanga imenyooka hivyo?
Mm. Na ndio maana nilisikia, unajua mbona inajilambanga hivyo?
Eh.
Juu ulimi yake, hiyo mata yake inakuwa na sabuni.
Walai.
Mm.
Sijaiona sabuni ya nini? Mate ya nyoka kwa nyasi.
Eh.
Inakanga kasabuni.
Basi. Sasa ndio maana inajilambanga. Juu iko na omo. Eh, eh.
Ndio inakuwa ina shine.
Eh.
Mm, mm, mm.
Oh, kama Shining Star.
Alafu nasikianga pia hiyo limi yake, unaona hii inafanyanga hivi inaachilia omo, inajiosha. Alafu ikishang'ara inajipaka kiwi.
Alafu ni smooth juu ni nyoka inanyooka.
Alafu
Ndio hiyo.
Nyooka.
Msamiati.
mi huwa nashindwa kama kitu kama nyoka inaweza jinyoosha. Mbona sisi ati lazima tujipake mafuta na tuko nayo?
Ni juu tuko na damu ya bina damu. Tuko na damu na sisi nyoka.
Oh, eh.
So mtu anaamua kukaa kibinafsi.
Juu ya asili binadamu.
Lakini mimi naonanga wanyama wanaishingi maisha mazuri kuliko watu.
Juu halipi token.
Halipi token.
Na wanaona usiku.
Na hogi na maji. Ni kweli.
Haogi na maji. We ushaiona mwewe ako na uchafu.
Kuna. Na hakuna kusema ati huyu ni demu wangu kawe ni mwewe. Wewe unachukua tu. Na hakuna kuulizwa.
Hakuna kuambiwa ati lazima ununue shamba.
Basi. Yeah. Ati ama ufugiwe nyumba.
Yeah.
Unaweza lala mahali popote. Hakuna hizi shida za kawaida.
In fact mimi naonanga ndiye sisi ndio huwa tunaharibia nini? Tunaharibia wanyama maisha yao hii dunia.
Basi.
Ya, ni kweli.
Hata hawagonjekagi, wanyama hawagonjekagi ovyo ovyo.
Tuna distract.
Yeah, sisi tunaona domestic animal kama ng'ombe. Sisi tunaona imejifanya imelala, ati unaitia daktari anakuja anaidunga.
Na maybe iko meditation.
Yeah.
Ni jaba inafanywa wewe.
Eh.
Iko jaba lakini wewe unaita daktari. Idagumia.
Na hadi unaenda kukamua ng'ombe na ilikuwa inataka kupatia mtoto wake maziwa inyonye.
Buda, hiyo jaba kwani ulikuwa umetoa wapi?
Kwa muhindi.
Chiki venye nawaza ni sweat.
Unaona? Unajua mbona una sweat?
Hii ni ya muhindi, hii ni ya muhindi.
Unajua mbona una sweat?
Eh.
Ushajiuliza mbona mwea inaburuka ikienda juu lakini si chini? Ujiulize mbona mwea inaburuka ikienda hivi haiwezi buruka ikiingia kwa mchanga.
Mbona hizi buruka ikiingia kwa mchanga?
Hiyo ni chemistry.
Ndivyo.
Hapana.
Atomic bombs.
Wewe una sweat na mimi najikuna mapua. Hebu jiulize kwa nini?
Ni kwa nini?
Juu kunakuwa na watu pua. Mimi sasa nataka kuwaondokea watu wale pua.
Ndio kwa maana kuna mapua.
Ama inaweza kuwa ni mwenye najua anakaaga na hapa hivi.
Inaweza kuwa ni si tuende nipeleke muone.
Anakuaga na kinywele macho na pia na anakulaga jaba sana.
Tuende.
Anakuaga pia na mastori mingi.
Ni huyo, ni huyo.
Ndio na hapa. Hebu tuende uangalie kama ni huyo. Na hapa hivi.
Umeona? Ndio kwa maana unajiuliza mbona watu wanakuwa na mapua kubwa? Watu wanakuwa na mapua kubwa wananga do.
Oh, hao ni Waluya.
You are poor.
Yeah.
You are poor.
Pua. Mbona? Ako na pua.
Wakati your poorness is elongated, iko hivi.
Huwezi kuwa na do juu ya pua.
Na anapumua vibaya sana.
Hiyo kwanza mkwame naye kwa lift, una faint.
Hiyo ni sikia Asha akisema.
Ulisikia?
Huyu Asha wa nini wa hii base ya Jaba.
Juu watu wako wametoa pesa za sadaka.
Si hiyo base iko na maashas. Ndivyo sipite laini.
Majamaa. Nakwambia anti yangu yakakuja Ocha.
Moshadha.
Akarudi hadi Kanairo. Acha ende angalie tattoo yake pate haiko.
Ama alinyeshewa.
Tattoo.
Sasa akioga, si alitoa akaianika kwa bafu.
Oh, tattoo.
Hey. Unajua alirudi mpaka Ocha. Hapo ndo niliona watu wako na tattoo huwa wanakuanga wanapenda hizo tattoo. Alisacrifice kurudi Ocha tena ndio aichukue.
Akaanue.
Si ungeletea huyu na ndivyo angekaa vizuri akiwa na tatu. Yaani imagine huyu akiwa na tatu. Kwanza hapa.
Ilikuwa dragon ama?
Hapana, ilikuwa ya chura.
Chura. Ah, chura hapana.
Chule alikuwa ameiweka wapi?
Alikuwa ameiweka kwa mgongo.
Kwa mgongo hiyo ni ya kuruka wanaume chura.
Ni mbaya, ni mbaya.
Anarukanga wanaume.
Ah, usishtuke.
Naleta makarao.
Unashtuliwa na nini mzee?
Niambia si tuko na matatu.
Nani amewaita huku?
Usishtuke mzee. Rada.
Hebu kaa. Hebu kaa.
Si tuko na tatu, tuko na tatu.
Cheki, simedi hapo nikuje, si ndio?
Sawa, namwambia niko na tatu kwa magoti.
Bwana usisue tu mzee.
Ai. Yaani mimi naogopa.
Makarao amekaa huku.
Ai, mimi si msukiwa.
Oza.
Umekuwa wapi kutokea asubuhi?
Eh?
Umekuwa wapi kutokea asubuhi?
Ai, mimi nimekuwa tu hapa na muhuri wangu.
Si wewe umeuzia kijana wangu maziwa huko?
Maziwa mimi hata sijaiuza maziwa mimi.
Kuna mtu ameuzia mtoto wangu maziwa.
Kutoka nizaliwe.
Maziwa imewekwa maji na nikamtoa mbio, nikamtoanisha mbio. Akatoroka kuja hii side. Sio?
Ai, hapana. Unataka kuniambia ulikuwa unafukuza mtu
Hata amefanya nimechelewa kazi. Sasa inafaa nikuwe kazi, amenipea kazi ya kumtoa. Toka mbio mbio mbio, sijui amepotelea hii area tu.
Unataka so wewe umetumana maziwa, mtoto wako akaenda akauziwa maziwa iko na maji.
Maziwa imewekwa maji. Pesa yangu yanataka nipoteze pesa hivyo.
Ukatoka kwa nyumba, ukaenda kufukuza huyo mtu mwenye alikuwa na ameuzia mtoto wako maziwa iko na maji. Unajua venye mmemfukuza mpaka ukachelewa kwenda kazi.
Imagine.
Ah, hiyo ni vibaya, hebu kuja kidogo. Cheki. Nikuulize. Yaani umechelewa juu tu ya kufukuza mtu mwenye anauza maziwa iko na maji.
Si ndio? Kwani hata kama ni ungefanya je, umepeana pesa wanakuuzia maziwa iko na maji.
Cheki, wewe si ungefanya aje? Baada ya kwanza ufukuze, ujiulize. Eh? Huyo ni kijana mdogo anajilea. Hii inaweza kuwa imefanya aweke maziwa maji.
Yeah, nini inaweza kuwa imefanya? Kama si kiburi.
Kama si kiburi. What if huyo jamaa hakuwa na kazi. Alafu hataki kupiga shughuli ya wizi ya kunyonga watu. Unaona? Sio mahali tu opportunity imepatikana ya kutafuta pesa anaitumia vizuri. Pengine akaenda akaomba mwenye maziwa aende amuuzie ndio ajengwe kitu kidogo. In the process maziwa ikamwagika, ikabidi aongezee maji ndio asifutwe na siku ya kwanza.
By the way, inaweza make sense.
Unaona, kufikiria kama DCI inakaa yenyewe, si ndio?
Inakaa yenyewe.
Na sasa mbona ulikuwa unanifukuza?
Aya. Kwa nini wewe?
Ah. Sasa mimi hii mwaka nilikuwa nataka nianze kufanya kazi yangu, kujifanyia kazi vizuri. Mimi nikaenda niko yule Kimani wa Daily akanipatia maziwa. Nikienda kutokea hapo ikamwagika, ikabidi niongezee tu maji ndio nisikose kuuza. Ndio angenifuta na siku ya kwanza. Sasa hata kama ni wewe ungefanya aje? Alafu ndio huyo wewe hapo umekuja kunitoa mbio. Sasa hii ni jaba tu unakula hapa. Sasa nitatoa pesa wapi ya kukula leo?
Sasa utafanya iza jo.
Ah, mimi usiniambie hiza.
Je, sasa sikuwa najua the motive yenye ilifanywa kuongeza maji.
Ah.
Sawa, usijali, kesho utapata.
Alafu unanikimbiza ni kama hata nyinyi mnakuanga mmekosa kazi hata nyinyi.
Hivyo.
Sasa mtu hawezi fanya kitu ajisaidie.
Sasa si uende tuendelee ushikishe tu, sawa, utafanya aje?
Ai, shia.
Ni sawa.
Shia.
Lakini iza iza iza.
Ah, mimi usiniambie pole mimi.
Relax.
Hamjamalizana na huyo. Oya. Hamjamalizana na huyo.
Ah, tumemalizana.
Ah. Niajeni.
Eh.
Eh?
Sasa kwa kuulize.
Eh?
Ni biashara gani mnapiga na makarao mzee?
Ah, zi. Huyo anakuanga anti yangu.
Ati?
Eh?
Ati?
Eh, bana.